Endelea na maswali mengine. Tutaanza kusema majina.
Kwa majina naitwa Mathias Wandiba. Master ni kocha wa timu ya Pamba. Kikubwa kama unavyosema kuzungumzia timu yetu ya taifa, Taifa Stars, kwa maana kwamba kwa grupu waliopo, mimi sina mashaka kwa sababu ukiangalia kikubwa ni kwamba sasa hivi kuna sehemu kubwa sana tumepiga hatua sisi kama taifa, hasa kwenye swala la football.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia wachezaji wengi ambao wapo, naamini tunaweza tukafanya kitu kizuri katika grupu ambao tuliopo.
Coach, ukiangalia grupu tulilopo ni grupu gumu sana kwa sababu tuna Nigeria, tuna Tunisia, tuna Uganda. Tunaweza tukasema Uganda tunaweza tuka battle naye, lakini Tunisia na Nigeria ni watu ambao Nigeria ameshachukua ubingwa, pia Tunisia ameshachukua ubingwa mara moja. Hapo unaweza ukazungumziaje?
Kikubwa sio kwamba Uganda tunaweza tukapata nao, na kikubwa unapoingia kwenye mashindano, maana yake unaenda kushindana na kila timu iliyopo kwenye grupu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba issue hayo mambo yameshapita na wakati, kwa maana kwamba ukiangalia hizo timu kama Tunisia, Nigeria, ukiangalia timu zetu, vilabu vyetu ambavyo wakati mwingine unakuta Simba, Yanga wanapanga karibu wachezaji 8 wa Kitanzania na bado wanaweza kupata matokeo kwenye ligi za klabu bingwa. Kwa hiyo mwisho wa siku unaona tumeimprove, na kama wachezaji tunaheshimu Nigeria kwamba ni taifa kubwa kwenye mambo ya football, lakini vile vile Tunisia, vile vile hata Uganda, huwezi kuwabeza Uganda. Uganda unapokuja mechi ya unapoizungumzia Uganda kwenye mashindano ya kimataifa huwa ni timu ambayo inafanya vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kwamba sisi tujiandae kukabiliana, tumejiandaa kukabiliana na timu zote kwa sababu ratiba ilishatoka muda mrefu. Naamini walimu waliopo Gamondi na wasaidizi wake, naamini walishajua kwamba timu wanazocheza nazo ni za aina gani. Kwa hiyo mimi sina shaka kwamba wachezaji sasa ndio wanatakiwa sasa wabebe maono na wabebe bendera ya Tanzania kwa maana ya kujituma na kujitoa. Hamna ambacho hakiwezekani. Kwa sababu
Coach, tunamfahamu Gamondi ameweza kuwepo kwenye ligi yetu ya Tanzania kwa muda mrefu, baadaye akaondoka akarudi, na kuna baadhi ya wachezaji ambao alikuwa nao kwenye baadhi ya timu, leo yuko nao timu ya taifa. Hiyo inaweza ikamsaidia pengine kupata matokeo.
Gamondi kwake ni faida, kwa maana ukiangalia ni kocha ambayo kimsingi muda mrefu kafundisha ligi ya Afrika, kaja kafundisha Tanzania, nafikiri ameshafundisha huko huko, nafikiri Tunisia. Kwa hiyo ni kocha ambaye anafahamu sana falsafa za timu za Afrika. Kwa hiyo naamini hiyo pia itampa nafasi yeye kufanya vizuri kama mwalimu, na itampa wigo mpana kutambua kwamba nakutana na Nigeria, Nigeria ni timu ya aina gani, nakutana na Tunisia, Tunisia ni timu ya aina gani, Uganda, Uganda ni timu ya aina gani. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye amepata faida kwa maana kwamba amekuwa kwenye ligi ya Afrika kwa muda mrefu, na mwaka jana akakaa takriban misimu miwili akiwa Yanga, akakaa misimu miwili nafikiri akiwa mitatu akiwa Arabuni, na leo ana msimu karibu mmoja akiwa Singida, na hivyo yuko kwenye national team. Kwa hiyo naamini kwamba kila anachoenda kukifanya, na ameenda kufanya kitu ambacho anakijua vizuri, na mwisho wa siku kitamsaidia yeye kufanya vizuri na timu yetu ya taifa. Mimi kama mwalimu naamini kwamba sina hofu kama zamani kwamba tulikutana na Waarabu wanaweza kutufunga goli ngapi, kufunga goli ngapi. Mimi kama mwalimu naamini kwenye taaluma kwamba sisi tume advance na mwisho wa siku timu zetu zinafanya vizuri. Ukiangalia hata timu za taifa za vijana, timu za taifa za wasichana, wote zote unaona zinafanya vizuri. Kwa hiyo kwenye michezo mimi naamini tunafanya vizuri. Kikubwa ni wachezaji wao kujua kwamba wameenda kuwakilisha watu zaidi ya milioni 60 na kitu. Tuko nyuma yao, naamini kwamba sisi ni kuongeza dua zetu, lakini vile vile watu watakaopata nafasi ya kwenda kushangilia, basi naamini watawapa moyo, lakini kikubwa wao wanatakiwa waingie na wao kama majanti, kwa sababu ukiangalia sasa hivi tunavyoongelea ligi yetu, tunaongelea ligi ambayo ni ya 5 kwa Afrika. Kwa hiyo unaongelea ligi ambayo ni bora, ambayo inatoa timu bora, inatoa wachezaji bora. Kwa hiyo mimi sina mashaka kama mwalimu.
Coach, uwepo wa Samatta, Msuva, Novatus na wengineo kina Alphonse Mabula ambao wanacheza ligi ya nje inaweza ikafanya, kwa sababu tarehe 23 tutakuwa na mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Nigeria, inaweza ikafanya tukawa na matokeo mazuri.
Ukiangalia timu iliyoitwa takriban nusu kwa nusu, 50-50, kwa maana tuna wachezaji wanaocheza ligi ya ndani, lakini tuna wachezaji wanaocheza ligi ya nje. Kwa hiyo sasa wanaocheza ligi ya nje na wenyewe wanatakiwa watuoneshe kile ambacho wanakifanya nje, wakichukue, wakilete, waongeze uzoefu wao kwenye national team. Mwisho wa siku wakiunganika na wale wachezaji wetu ambao wanacheza ligi ya ndani, naamini kwamba tutafanya vizuri, kwa sababu Tuna wachezaji wengi na wachezaji wengi ambao wamekutana kwenye kipindi hiki, ukiangalia ni vijana ambao wamepita kwenye misingi mizuri. Unavyoongelea kina Kevin John, unavyoongelea kina Novatus, ni Alphonse, ni vijana ambao kimsingi wamepita kwenye misingi ya mpira. Wengine tumekuwa nao Alliance au kina Alphonse nani wote hao. Kwa hiyo naamini kwamba ni timu ambayo ina wachezaji ambao wamepita kwenye msingi 75%, nazungumzia wachezaji ambao wamepita kwenye msingi wa football.
Kocha, neno lako la mwisho kwa timu ya taifa kuelekea mchezo wetu wa kwanza tarehe 23, unawaambia nini wachezaji kama wewe kocha?
Mimi niwaambie wachezaji waweze kushindana, waweze kuwa washindani wa kweli, waweze kupigania bendera yetu ya taifa, waweze kumwakilisha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan pamoja na Watanzania ambao tuko nyuma yao, kwa maana kwamba tunawaunga mkono na mwisho wa siku tuko nao pamoja, wapambane, mwisho wa siku basi wafike katika hatua nzuri zaidi.
Kocha, unaamini kwamba huenda kipindi hiki tunaweza tukatoka na alama katika AFCON hii?
Asante sana.
Maana AFCON nyingi unatoka na alama moja au mbili. Na kipindi tunaweza tukashinda mchezo wote.
Ya, ni muda umepita na ukiangalia mara ya kwanza tumeshiriki na hapa tumecheza kwenye chani, umeona jinsi gani timu ilivyopata pointi, imeweza kufanya vizuri. Kwa hiyo naamini kama tumeweza kucheza wachezaji wa ndani na wameweza kufanya vizuri na mwisho wa siku akafika kwenye robo finali, maana naamini sasa kama tumeongeza wachezaji ambao wanacheza nje ya nchi, basi naamini kwamba tunaweza tukafanya vizuri kwenye group.
Katika grupu hili kocha, au katika kundi letu la Taifa Stars, sisi wenyewe ni moja ya kipindi ambacho tumepata vijana wengi ambao kutoka katika makuzi mazuri, hasa ukiangalia zaidi ya wachezaji 10 na kitu kutoka katika academies au wamecheza mashindano ya under 17, under 20. Inakuwa inaashiria nini kwa sababu vijana ambao wengine wanakuja katika career zao?
Ya, ni kwanza imetengeneza, na kama unavyoona hapa kinachoendelea hapa ni kuonesha kwamba kila mtu mpaka mzazi wameamka katika masuala ya michezo. Kwa hiyo hadi wazazi na wenyewe wameamka. Kipindi cha nyuma wakati tunacheza sisi, wazazi walikuwa wanatuzuia kucheza, lakini kipindi hiki mzazi mwenyewe ndo anamsukuma kijana wake apende mchezo ambao anaupenda. Kwa hiyo hii ni faida kwa taifa, hii inaleta chachu na vijana wengine kuona kwamba kumbe hamna ambao haliwezekani, kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo ni chachu kubwa kwa vijana ambao wanachipukia, hawa vijana wetu under 15, under 12, under 17, under 20, kwa maana kwamba na wenyewe kuna kitu wanakiona. Kama mchezaji kama Kevin John ambaye tulikuwa naye kwenye mashindano ya UMITASHUMTA, leo anacheza ligi la Ulaya, maana yake hiyo pia ni motivation kwa wachezaji wengine ambao wanachipukia.
Asante sana kocha.
Asante sana.